Spika, nashukuru. Nikiongezea kwa hoja ya Mheshimiwa Mhagama kuhusiana na eneo la Bunge, nakumbuka wakati wa hotuba ya Waziri Mkuu, kamati ya budget ilieleza swala hili kwa kina na tukaambiwa kwamba hoja hii imepelekwa Wizara ya Ardhi kwa mantiki ya dhamira ya kutoa maeneo. Sasa nilikuwa nadhani kwa sababu wizara yenyewe mko hapa, ni wakati mwafaka wa kulitolea majibu hili, ili kama kuna namna ya hatua za ziada kama ambavyo imependekezwa na Mheshimiwa mbunge iweze kufanyika kwa haraka, kwa sababu siku hazigandi na thamani ya ardhi inapanda kila siku. Kwa lazima uamuzi ufanyike na ufanyike haraka kwa maslahi mapana ya taasisi ya Bunge, lakini na wananchi kwa ujumla. La pili, Mheshimiwa Spika, jana nilisikiza kwa makini Wizara ya Mifugo, migogoro ya ardhi ilizungumzwa, ikashikwa shilingi hapa, ikapigwa juu kwa juu kimtindo, lakini dhamira ilikuwa ni kuwapa somo wajifunze tunakoelekea inakuwaje. Leo nikisoma hotuba ya waziri, migogoro ya ardhi vile vile imezungumzwa, na waziri anasema kabisa kwamba katika mwaka 2021-22 walitarajia kutatua migogoro 1000, lakini wakatatua migogoro 1800. Sasa ukimsoma naye waziri wa mifugo jana anasema alifanya mikutano 28 kwa ajili ya kutatua migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine. Yaani ni kama vile kutatua migogoro ni sifa. Yaani mawaziri wameacha kufanya shughuli zao za msingi, wanaenda kutatua migogoro. Tumesikiliza taarifa ya kamati ya ardhi, wanasema
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Anayesema taarifa kasimama upande gani? Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Ummy Nderiananga.
Mheshimiwa Spika, asante. Naomba kumpa taarifa Mheshimiwa dadangu Halima Mdee kwamba kati ya majukumu mengine ambayo waheshimiwa mawaziri walipewa, wamepewa kwa mujibu wa kanuni na utaratibu, waendelee kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo asiseme kwamba wameacha majukumu yao, ni kati ya sehemu ya majukumu yao kufanya shughuli hizo. Asante.
Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Siwezi kuipokea, mdogo wangu atakiwa asubiri kwanza niendelee ajue najengaje hoja. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya kibajeti kwenye tume inayowajibika kupanga nchi. Yaani hii tatizo tunalizungumza leo kwa sisi wakongwe ni mwaka wa 15. Sasa mheshimiwa, kama tusipojua principle moja kama taifa, wananchi tunaongezeka, ardhi haiongezeki. Mheshimiwa, kwa takwimu za wizara yenyewe, wakati tunapata uhuru mwaka 61 watu walikuwa milioni 10.3. Ukigawa maeneo ambayo tunatakiwa tutumie, ukiacha hifadhi na mambo mengine, ilikuwa gawio la ardhi kwa kila mtu ni wastani wa eka 8.4 mwaka 61. Sensa 2012 tunaambiwa tulikuwa milioni 43. Kwa takwimu ya ardhi gawio ni hekta 2 kwa kila mmoja. Tunazidi kutoka. Leo tunaenda sensa 2022, possibly ya Tanzania kufika milioni 100 ni kubwa. Tutafika wapi? Mipango ya matumizi bora ardhi. Mifugo, tunazungumza migogoro ya mifugo na wakulima. Tunapo 78 tulikuwa tuna mifugo milioni 21. 2012 tuna mifugo milioni 43. Jana nimejumlisha kwa mujibu wa waziri wa mifugo, ukichanganya ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku Na kitimoto tuna jumla ya mifugo milioni 165. Ninasema hivi, nchi square mita ni zile zile, square kilomita zile zile 945,000, lakini tumeshift from 10 million. Mungu anajua sensa itatuambiaje. Tumeshift from 20 and so now tuko 165 million. Tunaambiwa hapa tumepitisha sisi wenyewe mpango wa miaka 5. Mheshimiwa Spika, tume yetu inahitaji bilioni 15 tu kwa mwaka. Kwa hivi kuweza kufanikisha baada ya miaka 5 tuweze kupima vijiji 6160, bilioni 10. Hivi leo kweli eneo hili muhimu ambayo tumejipangia kupima vijiji 719 kila mwaka tutimize target ya miaka, hatuna bilioni 10. Hivi hatuna bilioni 10. Alafu mnatuambia kwenye hotuba zenu hapa eti mnapiga maziara. Hivi hizo ziara mlizozipiga nyie wakubwa tokea tumeanza kutatua migogoro ya ardhi nchi hii, hivi mmetumia shilingi ngapi? Au kwangu mimi, kwa tafsiri yangu tu ya kawaida ni hivi, migogoro ya ardhi tunatumia kama dili kimtindo na kuweza kupata shughuli za kufanya, kwa sababu Mheshimiwa Spika, huwezi kuniambia tunakosa 10 billion. 10 billion ambao mimi na hakika Lukuvi pale kwa uzoefu wake na Kongo kama kwenye akaunti yake na bilioni 10. Kama mimi nao hivyo vidogo vidogo anakosaje? Kwa Mheshimiwa, kwenye eneo ambalo tunatakiwa, nasema na nasisitiza, kama kuna eneo ambalo Mheshimiwa Spika tunaiomba kamati ya budget on a very serious note iende ikaliangalie katika mtindo huo huo wa maeneo ya bunge tuliyozungumza, kama tunaweza tukaenda tukafanya mambo, ninaomba tumsaidie waziri. Ninajua waziri anaandika lakini anachekelea, sisi tunamtafutia hela. Tumsaidie waziri apate bilioni 10, tuondokane na matatizo ya migogoro ya ardhi nchi hii. Wananchi wetu wanateseka, wakulima wanateseka, wafugaji wanateseka. Lazima tuonyeshe leadership for once. Haiwezekani Mkapa akashughulikia migogoro, mzee wetu Mwinyi akashughulikia migogoro, Kikwete akashughulikia migogoro, marehemu Magufuli akashughulikia migogoro, na Mama Samia naye. Sasa tumepiga azimio la asubuhi, si ndio? Tukamsifu mama anapiga mwingi, si ndio? Sasa kupiga mwingi sio kwa mabarabara, kupiga mwingi ni kwa ajenda zinazogusa Watanzania, wafugaji walio wengi, wakulima walio wengi, wachimbaji madini walio wengi na kadhalika. Kwa ninaomba sana Mheshimiwa Spika, nimezungumza hili kwa sababu it pains. Watu wanaumia, halafu vijisenti vidogo vidogo tunashindwa kuvitoa ili kusaidia tatizo tatuliwe. La mwisho, swala la mradi wa Kawe. Kwanza nitambue, baada ya kuhangaika sana, hatimaye project ya National Housing 7111 7112 ya shilingi bilioni 45 inaenda kufanya kazi. Kwa niwapongeze wizara, japokuwa tulizembea, nchi ikapata hasara ya bilioni 100. Tusifanye uzembe wa namna hii, tunaliumiza taifa kwa kuchelewa kufanya maamuzi makini kwa wakati makini na kwa dhamira njema kusaidia nchi. Nashukuru sana Mheshimiwa.